Leo kwa pamoja nataka tusafiri na The Mighty Dhulqarnain mpaka mwisho wa dunia, na kwa hakika tutakutana na kabila mbili tofauti ambaye katika Quran wana sifa ya mufsiduna fil ardh, Yajuj wa Majuj. Je, ni kama vile tunavyoambiwa ni mijitu itakuja kula magorofa na kunywa maji, ama ni maana ya pili, washaingia wako nasi na tayari wanafanya ufisadi? Ikumbuke moja kati ya ndoto ya kutisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufunguka kwa kuta ya Yajuj wa Majuj. Aliamka na kugutuka kwa kusema, wailul lil arab, ole wenu wa Arabu, min sharrin kad iktarab, kutokamana na shari iliyokaribia. Shari ipi? Futiya alyawma min radmi Yajuj wa Majuj kamithli hadhi. Hawa sasa ndio tunataka kwenda kuona kuta hiyo imefunguka na washatoka, ama bado wako wanasubiria tu parapanda kisha watoke. Ni vitu viwili ambavyo baadhi ya maulamaa wameitilafiana. Kuna wengine wameitafsiri kiundani, kuna wengine wameitafsiri kijuu. Sasa leo tunataka kuangalia hii ya kiundani, maana hii ya juu kila mtu anajua. Tusafiri kwa pamoja. Yajuj wa Majuj ni maneno mawili ya Kiarabu. Maneno yake ni kali sana, kutokana na neno ujaj ambayo inamaanisha kuwa mkavu au kavu au kuwa na ukali fulani. Pia kutokana na neno al-aj, kuja kwa kasi. Ukweli wa Yajuj wa Majuj ni upi? Yajuj wa Majuj kama tunavyojua ni makabila mawili tofauti. Kizazi chao ni cha Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alayhi salam alikuwa na kizazi kimegawanyika mara tatu. Ya kwanza inatokana na Yafith, ambayo Waturuki wanatokana na hao Yafith, na pia ndani yake kuna Yajuj wa Majuj. Pili ni Ham. Ham ni sisi wa Afrika. Tatu, Waarabu ambao ni Sam. Walikuwa karibu na wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Najua kufikia sasa nishajibu swali kuwa Yajuj wa Majuj ni binadamu wa kawaida wala si majitu. Walikuwa katika ufalme wa Dhulqarnain, mwanamume mwenye pembe mbili. Jina lake lilitokana na tabia yake kuvaa taji lenye pembe mbili. Maana ya pili, alikuwa mfalme wa vizazi viwili, yani two generation. Kwa mfano Gen Alpha, Gen Z. Maana ya qarn katika Kiarabu ni pembe. Maana ya pili ni kizazi. Dhulqarnain alikuwa mfalme mcha Mungu, mfalme bora kuwahi kutokea. Alikuwa so powerful, ufalme wake ulienea kote ulimwenguni. Kote ambako kuna ustaarabu, jua ufalme wa Dhulqarnain ulifika. Allah anamzungumzia katika Quran Dhulqarnain katika Suratul Qaf, akimzungumzia ukarimu wake, mfalme anayependa haki. Alikuwa na msemo wake unaosema, atakayefanya uzuri atazawadiwa, atakayefanya ubaya ataadhibiwa. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alikuwa anatembea na kuangalia ni nani anakandamizwa, ni nani anadhulumiwa, nani anakosa haki. Yaani hii ilikuwa katika sifa ya uongozi wake. Kuna siku moja katika ziara yake alifika sehemu kama inavyoelezwa katika Quran, hata idha balagha maghariba shamsi wajada takribu fi aini hamia, hata alipofika machweo jua aliliona linatua katika chemichemi ya matope meusi. Hapo akawakuta watu. Najua kuna watu watajiuliza ni vipi jua inaweza kuzama ndani ya maji? Hii ni lugha ya Quran al-Habib. Na baadhi ya maulamaa wa kitafsiri ya aya hii wanasema Dhulqarnain alifika mwisho wa dunia. Alikuta watu ambao hawaelewi lugha ya kawaida. Wakamwambia, ya Dhulqarnain, ewe Dhulqarnain, tunaomba msaada kutoka kwako. Hawa Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardh, ni wafisadi katika hii ardhi yetu. Qalu ya Dhulqarnain inna Yajuj wa Majuj mufsiduna fil ardhi fahal naj'alaka harja. Hawa ni wafisadi, wanaua, wanavamia, wanaiba, vitu vibaya vyote vitaji wanafanya. Kile tunaomba, hatutaki watu hawa watufikie sisi, hata kama utaweka kizuizi tutafurahi sana. Dhulqarnain akawaambia, Nataka usaidizi kutoka kwenu. Nileteeni chuma, badili ya kutumia nguvu yangu ama ufalme wangu kuwaadhibu, nataka nijenge ukuta. Tunajifunza nini hapa? Japokuwa Dhulqarnain alikuwa na nguvu ya ufalme, hakuwa na nguvu ya kuangamiza Yajuj wa Majuj. Inamaanisha walikuwa na nguvu zaidi. Ni kina nani hawa? Hii sifa yao ya kueneza ufisadi, ukiangalia katika dunia ya sasa, unaweza kuwafananisha na kina nani? Tunaambiwa ni majitu kama tunavyoonyeshwa katika filamu tofauti tofauti, na kama tunavyojua majitu hutokamana na vizazi vya majini. Swali ni je, jini anaweza kuzuiwa na ukuta? Tukitumia tu dirham 5 ya akili yetu tukataamal katika sifa ya Yajuj wa Majuj ya kuua bila hatia, kuharibu, kubomoa, ufisadi, kuleta sheria ambazo haingii akilini. Nataka turudi katika ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo baada ya kuambia kwamba ole wenu wa Arabu, kumbuke Zainab radhiallahu anha akamuuliza, anuhlakum wa fina salihun, je, tutaangamia ikiwa sisi ama miongoni mwetu ni watu wacha Mungu? Mtume akamjibu, naam, idha kathura alkhabath, naam, taangamia wakati kutakithiri vitu vichafu duniani. Uchafu upi huo? Uchafu wa uongozi, uchafu katika uchumi, uchafu katika pesa, uchafu katika masomo, uchafu katika uhusiano, uchafu manyumbani kwetu. Kama tunavyojua, watakapoachiliwa Yajuj wa Majuj wataeneza ufisadi, watamiminika katika hii dunia, ufalme wao utazidi ule wa Dhulqarnain. Katika dunia pesa zao ndizo zitakuwa zina nguvu. Wataingia katika miji tofauti tofauti, watafanya uharibifu. Angalia Iraq kuna uharibifu, angalia Syria kuna uharibifu, angalia Palestine kuna uharibifu. Hawa Yajuj wa Majuj watakuwa wanabomoa nyumba, watakuwa wanaua, watakuwa wanamiliki hii dunia. Katika Suratul Isra Allah anatuambia wakati Yajuj wa Majuj watamiliki dunia, wataregesha watu hao kina nani? Mayahudi katika hiyo mji. Mji upi? Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Yajuj wa Majuj watakuja kuuliwa Jerusalem, mji wa Jerusalem. Swali ni je, ni kina nani wanabomoa majumba Jerusalem?